Ya uwanja. Hata ukiangalia jana pale katika uwanja wa Moses Mabhida, sisi Simba tulikuwa wengi zaidi kuliko wapinzani wetu. Lakini kama haitoshi, hapa nyumbani katika viwanja vya Mbagala Zakhem kulikuwa kuna shangwe la kutosha, mashabiki wa kutosha ambao walikaa pamoja kuiangalia Simba yao. Kwa sisi kwenye upande wa mashabiki ama upande wa ushabiki tumeendelea kufanya vizuri, na hiyo ni cha mtoto Isaya Dede. Kwenye fainali ndio tutafanya kufuru kubwa, mji mzima ama nchi nzima watu wataangalia fainali barabara.
No. Na kombe linabaki.
Kuna watu wamenyamazisha sana.
Ahmed, na kombe linatua Tanzania.
Yes, tunachotaka ni kulibakisha kombe Tanzania. Hatuko tayari kwa namna yeyote ile. Fainali inachezwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Fainali inamalizikia mbele ya mashabiki wetu 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa. Katika ardhi hii ya Mama Samia, kombe la CAF liko pale, alafu tuliache liondoke na Mwarabu. Hiki ndio kitu ambacho hatutaki kukiona kinatokea kwa namna yeyote ile. Kwa ufupi kwamba hatutaki kuvuliwa taulo ukweni, kwenda kupambana kadri inavyowezekana, kombe libaki hapa Tanzania.
Lile jina lako sasa la semaji wa CAF kama umeliratibisha rasmi, uliona mbali,
Lakini mchezo wa kwanza ugenini.
Semaji la fainali ya CAF. Wewe.
imeongezeka hiyo.
Imeongezeka nyingine. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, moja ya timu ambayo sasa hivi Tanzania timu pekee ambayo inashiriki ambayo ipo kwenye michuano mitatu ambayo yote ni Simba. Simba ambayo yupo kwenye FA, yupo kwenye ligi, lakini pia yupo kwenye.
Swali lako lifupishe kwa sababu waandishi wengine wananisubiri.
Kwa hiyo kuna uwezekano Simba mwaka huu akachukua treble.
Ni mapema mno kuzungumzia yote hayo, lakini sisi akili yetu hivi sasa imejikita zaidi kwenye tarehe 17 na tarehe 25. Labda uje uniulize hilo swali tarehe 26 baada ya kuwa kwanza tumeshachukua ubingwa wa Afrika, ndio tutaanza kuangalia na makombe mengine. Lakini hapa tunaangalia uwezekano kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu jana, tunaangalia uwezekano wa kwenda Pemba kwenda kushiriki kombe la Muungano.
Unafuatilia muungano kumbe?
Sifuatilii. Ila imeanza iko sawa, lakini tunaangalia uwezekano na sisi kwenda Pemba kushiriki kombe la Mapinduzi.
Imeanza huko South. Wapo nusu finali sasa hivi.
Yes, na sisi tuanzie finali, twende finali kwa sababu sisi tumezoea kufika finali.
Ishaanza.
Yes.
Utaingia upande wa nane sasa, wa Azam au upande wa Yanga huko?
Hamwezi kuingia katika
Waandaaji ndio watakaoamua, au kama wanaweza bana, kwa kuwa nyinyi ni mna finali ya CAF, basi automatic mje mcheze finali kwenye nani? Kwenye Muungano, sisi tuko tayari.
Na nyinyi ndio mabingwa watetezi wa
Exactly.
Jana ulizungumza kwamba wewe kwenye akili yako unafikiria kuhusu Super Cup. Nini kilifanya ukazungumza hivyo?
Ya, lazima mtu uone mbali. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Berkane ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%. Sasa kama ubingwa Afrika na uona, kwa nini nisianze kufikiria Super Cup dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo Abu Dhabi?
Au
Ushampa ubingwa wa Mamelodi na wewe.
Whatever, awe Mamelodi awe Pyramids, lakini mimi naiona Simba ikicheza Super Cup Abu Dhabi au Qatar au Dubai.
Abu Dhabi.
Bwana Ahmed, jana kulikuwa na clip ya Ngoma ile alizungumza kwa hisia sana kwamba timu za Tanzania hakuna kuongea tena. Watu wengi wamecomment wanasema kwamba kumbe ilikuwa inawauma sana kuambiwa mjacheza finali.
Inatuma.
Ilikuwa inawauma.
Kimsingi tumekata ngebe. Hilo ndo jambo la msingi ambalo mnapaswa kuelewa. Tumekata ngebe. Na msimu huu nadhani katika misimu ambayo tulidharaulika sana ni pamoja na msimu huu. Ndio maana unaweza kumuona hata Ngoma alifikia kusema vile, na kila mtu anaweza kusema anachoweza kusema. Msimu huu wakati tunamleta Fadlu, kibeki zilianza kwamba wamechukua kocha wa kawaida, wamechukua kocha msaidizi hana uzoefu, kocha ameshusha timu sijui ligi, sijui maneno yakawa mengi.
Kocha msaidizi.
Sisi tukanyamaza tu. Tukaanza kushiriki michuano ya CAF. Mpinzani wa kwanza alikuwa ni Al Ahli Tripoli. Wakasema Simba mwaka huu haendi makundi, Al Ahli Tripoli ana mabululu sijui ana nani, Simba shughuli yake imeishia hapa. Tukamtandika Al Ahli Tripoli bao 3-1 safi kabisa, nyama akaenda zake group stage. Group stage tukapangiwa Waarabu wawili na Msauzi Kusini mmoja.
Wakasema, wakapanga kabisa wenyewe kwamba wa kwanza Constantine, wa pili Sfaxien, wa tatu Bravo. Simba tajiangalia sehemu ya kujiweka hapo. Katika hali ya kushangaza, mnyama ndo tukaenda kuongoza hilo kundi ambalo wao walituweka sisi watatu ama wanne. Pap tukaangukia kwa Farao Misri. Wakasema sasa hapa ndio anakwenda kuishi kwenye jina lake la siku zote la mwaka robo. Tukaenda tukapambana naye Almasri, tukamtandika bao, tukamtoa kwa penati bao 4-1. Tukaangukia kwa Stellenbosch, wakasema tena Stellenbosch kamtoa Zamalek, Simba ni nani? Anaondolewa. Stellenbosch tumemtandika goli 1-0, nyama ameingia fainali. Kwa hiyo kila ambapo walikuwa wanatusubiri tudondoke, kila ambapo walikuwa wanatamani Simba ianguke, tumewa surprise na tumekwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo mafanikio hayo lazima sisi tujivunie, lazima tujitambie nayo. Lakini vile vile wao walidhani kwamba fainali ya CAF ni kitu kigumu kwa Simba Sports Club, kwa sababu wao walipita kwa ndondokela wakakutana kutana na maiti mpaka wakafika fainali. Wakafikiri na kwa Simba pengine ingekuwa ngumu. Simba ni timu ya kitaalamu baba. Tumetoboa tena kwenye njia ngumu ya mateso kweli kweli, tumefika zetu fainali. Na hapa fainali hatuishii hapa, tunaangalia ubingwa wenyewe.
So, Ahmed, swali la mwisho labda. Mpaka sasa hivi East Africa Simba imeingia fainali mara mbili. Labda kuna funzo lolote mnatoa kwa East Africa nzima, sio Tanzania peke yake?
Sisi kusema kweli ni wachoyo na hatutaki kumfundisha mtu yoyote, na tungependa kuona timu zote zinaishia pabaya kila siku.
Waendelee kuwatazama tu.
Exactly.